Ripoti hizi za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea visiwani Zanzibar. Waziri wa Afya Zanzibar Mheshimiwa Nassor Mazrui amethibitisha kuchanjwa na chanjo aina ya SINOVAC ambayo ni msaada kutokea nchini China, na kipaumbele cha chanjo hiyo itakuwa ni Wizara ya Afya, wafanyakazi wa uwanja ndege pamoja na wanaojishughulisha na shughuli za kitalii. Lakini vile vile pia serikali ya Zanzibar inatarajia tena kupokea chanjo dozi 100,000 hivi karibuni.
Na nimechanja hapa dawa ya SINOVAC kutoka China. Kama tulivyoona kwamba tutaanza kuwachanja wafanyakazi wote wa Wizara ya Afya ambao wako front line, na mimi kama unajua niko mstari wa mbele kabisa. Kwa hivyo nimekuja hapa kuja kuchanja, na tumepata msaada kutoka serikali ya China. Tumepata dozi 10,000 kwa kuchanja 5,000, ndio ambayo tunaanza nayo kuchanja wafanyakazi wote, madaktari, manasi, maodali wanafanya kazi katika sehemu za mbele kabisa kuhudumia wagonjwa. Vile vile tunatarajia kupata tena chanjo nyingine kutoka China vile vile ambayo ni dozi 100,000 hivi karibuni. Kwa hivyo kazi ya kuchanja itaendelea. Tutachanja wafanyakazi wote wa uwanja ndege, tutachanja wafanyakazi wote wanaofanya kazi za utalii katika mahoteli na watembeza wageni. Tutachanja wananchi wote wenye maradhi mazito kama presha, sukari na mengine. Lakini vile vile tutaanza na umri mkubwa kuanzia miaka 60 kwenda juu huko, alafu tushukisha kidogo kidogo mpaka tuhakikishe kwamba Wazanzibari wote wanaotaka kuchanjwa wamechanjwa kuanzia miaka 9 mpaka kuendelea juu. Tutaacha wale umri mdogo kwa sababu hawaruhusiwi kuchanjwa, lakini wote wanaruhusiwa kuchanjwa. Serikali itafanya kila juhudi kwamba tunamchanja kila mtu. Sasa hivi hatuna maambukizi makubwa, lakini lazima tujihadhari. Sasa hivi tuna wagonjwa 6, wawili wanawake na 4 wanaume ambao wanaendelea na matibabu. Hakuna hata mgonjwa mmoja alifariki mpaka sasa hivi, na kwa mujibu wa hali zao zinavyoendelea hatarajii kwamba kutatokea kifo, kwa sababu wanaendelea vizuri na matibabu na mpaka sasa hivi hakujaongezeka zaidi. Kwa hivyo tunaomba Mungu atujalie tuwe hivi hivi tuendelee. Sasa hivi ni wakati wa sikukuu. Wakati wa sikukuu ni wakati kwamba watu wanakaa sana pamoja misikitini, katika mabaraza na katika sherehe mbalimbali. Tunasisitiza kwamba watu wawache kukaa mashumu mashumu pamoja pamoja, wa observe social distance, lakini vile vile wana mikono yao kwa maji yatiririka, lakini vile vile wahakikishe kwamba wanavaa barakoa ili idadi hii ya watu 6 isije kaongezeka zaidi. Kwa hivyo ni matumaini kwamba kwa sasa hivi tumeshajifunza vya kutosha kutokana na ugonjwa wa COVID. Kwa hivyo tutajihifadhi ili tusiambukize au kuambukizana. Mtu yote ambaye atajihisi ana dalili za maradhi haya, homa kali, kuharisha, mafua na kukohoa pamoja na kutosikia harufu kupitia pua yake, mdomo wake, basi haraka aje katika vituo vya afya tuanze kumfanyia matibabu, na kwa bahati nzuri matibabu yapo na watu wengi wanapona. Sio muda mrefu, kwa sababu kama tunatarajia tutapata chanjo dozi 100,000 zinakuja kutoka China katika kipindi cha wiki 2, lakini vile vile kuna mgao wetu wa COVAX program ambao huo utakuja na nyingi sana. Kwa hatutarajii kwamba itachukua muda mrefu. Katika kipindi cha miezi 3 nafikiri kila anayetaka atachanjwa hapo. Kukubalika is not a problem. Sisi tunaangalia, tunachanja ile ambayo kwamba imepitishwa na WHO, World Health Organization. Chanjo yote ambayo kwamba imethibitishwa na WHO na sisi tunaikubali. Hasa tena kila nchi tena ina hiari yake. Huyu atasema mimi nitaka huyu, nitaka huyu. Hiyo si tatizo. Sisi tutachanja chanjo ambayo kama inakubalika na WHO. Na ndio mimi hapa ni SINOVAC kutoka China ambayo inakubalika na WHO, imefikia viwango vyote. Hata hivyo, baadaye tutaruhusu sisi wanaoleta dawa walete dawa Zanzibar wauze. Kama mtu ambaye anataka dawa ya choice yake akaenda pharmacy ananunua, anatuletea, tunamchoma na tutampa kadi ya kuchoma. Wewe daktari hutaki kuja kuchanja, si lazima. Lakini sisi Kama serikali tunakupa nafasi uchanjwe, na umenikumbusha hapa waandishi habari vile vile ni frontliners, wanakaa wanakabiliana na mambo haya, wanakwenda katika vijiji na kuonana na watu mbalimbali, na wanakuwa katika mazingira vile vile hatarishi. Kwa hivyo vile vile waandishi habari wote mnataka kuchanjwa, njooni tutawachanja kisawa sawa.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutokea hapa Zanzibar. Mimi naitwa Said Diswaga.